Safi, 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 safi kabisa. Salamu alaikum popote pale ulipo, ni Mikiki Mikiki ambayo tayari imesha kuivamia anga rasmi kutoka hapa anga na ardhi ya uwanja wa shule ya upili ya Machakos, ikiwa ni michezo ya muhula wa kwanza baina ya shule za upili ambayo inazidi kunoga kweli kweli hapa, na hii timu ambayo imekuwa ikiimbaimba hapa ni timu ambayo tayari imekata tiketi ya moja kwa moja kuingia katika hatua ya fainali, ukiwa ni mpira wa mikono ukipenda handiboli. Anzeni mambo yenu hapo, mazoezi mawili matatu, alafu tuone kwa kwaje. Leo hii wameandika ushindi muhimu sana ambao wameifunga timu ya Mirundiko kutoka maeneo ya Bonde la Ufa zikiwa ni alama 22 kwa 17 katika hatua ya nusu fainali, na hawa Kwanthanze wanatokea katika ukanda huu wa mashariki mwa Kenya, wako nyumbani ndani ya kaunti namba 16, kaunti ya Machakos. Ushindi huu wa magoli 22 kwa 17 ni muhimu sana mwakati ya tiketi ya fainali ya siku ya Jumamosi. Watakuwa wanakutana na miamba kutoka magharibi mwa Kenya. Hawa ni Moi Girls Kamusinga, pia walikata tiketi yao ya fainali moja kwa moja kuifunga timu ya Ulanda ya maeneo ya Nyanza zikiwa ni alama 25 ama ukipenda magoli 25 kwa 11 katika mechi ambayo pia ilikuwa na ushindani wa hali ya juu. Hawa sasa wajua, mara nyingi wanafahamika sana Kwanthanze kwa ukuzaji mkubwa kabisa wa talanta, ikiwa kwamba wanafahamika upande wa volleyball. Volleyball ndio huwa mambo yao makubwa kabisa, wanayafanya kweli kweli. Wamekuwa ni mabingwa katika ngazi tofauti kabisa hapa nyumbani na katika kanda ya Afrika Mashariki, wakakwenda kule Afrika Morocco, wakatesa kweli kweli upande wa volleyball. Lakini sasa hapa tena mwalimu wao ambaye ndio kochi anafanya mambo makubwa kabisa, Justin Kiwari. Nataka niseme naye mawili matatu angani ndani ya Mikiki Mikiki. Mwanzo mwalimu wangu, asalamu alaikum.
Alaikum salam Bwana Makori.
Moja kwa moja mmeenda fainali, ilikuwaje ile mechi?
Mechi tuliyoicheza ilikuwa nzuri sana manake tulikuwa tushawasoma wale wapinzani wetu ambao tuliwakabidhi leo katika hiyo semifinali. Mrundiko tukawaangalia ni wakasi sana, na tukajua kwamba hawa wakasi hawahitaji kasi, manake walikuja na kasi, tukamwasini tutulize mpira kwanza, na pia tukaamua kwamba pia hawa watu wa kasi pia ngome tuitumie, ngome yetu ya ulinzi mpaka tuijenge vizuri. Tukaijenga ngome yetu ya ulinzi, nikawa kwamba sasa kasi yao tumeikata, tumepunguza. Kisha tukajua kwamba kuna mshambulia wetu mmoja ambaye watamchukua wamweke pale nje ya mashambulizi. Tukasema ndio hivyo basi, tukabadili nia, tukapatia wengine wawili kazi ya kufunga. Basi ikawa rahisi kuwafunga wale, maana walikuwa dhani kwamba sisi tukishatola ule mmoja basi tushamalizwa katika mashambulizi yetu.
Mwalimu, hapa mko nyumbani, ni kama akicheza nyumbani mwenyeji huwa anatunzwa.
Tumetuzwa na tukatunzwa, maanake wenyeji pia wajua kwamba timu ni yao, na unajua kwamba ukishacheza kwenu basi pia wenyeji mpaka waje pale kuunga mkono na kuwabeba. Kwa hivyo tusema kwamba mashabiki wetu kweli wametuunga mkono sana na waweza pia kutushikilia na kutushabikia vizuri sana. Maanake pia kumekuwa na morali kwa wasichana, maanake wanaona kwamba watu nyumbani wao nao pia upande wao, na kwa hivyo ikawa kwamba hatuna ule kutetemeka wala kuogopa chochote.
Mara nyingi nyinyi ni watu wa volleyball, tusidanganyane Justin, lakini inakuwaje tena mnaanza kuibuka upande wa mpira mikono?
Timu hii ya Kwanthanze ni tuseme ni chemichemi ya talanta, maanake ukiangalia tu kama tuna wasichana kama 50 na wasichana wa volleyball huwa ni 12. Sasa hawa 38 utawapeleka wapi? Tunaona kwamba manake wote wanafanya mazoezi kama ni ya misuli, ya kasi pamoja na handball na volleyball zina mbinu sawa. Utakuta kwamba mbinu ya volleyball ya kusukuma mkono na pia kupeleka mkono kwa kasi, kuruka pale ukifunga, ziko sawia. Hivyo tukaona kwamba basi tuwapatie wengine wale ambao waingie katika volleyball pia mazoezi, uzoefu wa nini wa handball pia waweze kufanya mazoezi yao mwaka wote, pia waweze kuwa wana ile ujenzi wa misuli na nini na kasi katika talanta yao. Kwa hivyo kwamba tumegundua kuna talanta pia ya volleyball na handball pia katika ili shule ya Kwanthanze. Tukaamua tuwape wengine pia upenyo kupitia kwa handball, pia wengine upenyo katika volleyball.
Mwalimu, kama nakuelewa, ni kama hii Kwanthanze ni akademia, tusidanganyane. Sport hapa nyumbani.
Tuseme kwa hakika, tuseme si rasmi akademia, lakini mimi kama mkufunzi wa talanta ya vijana Nasema kwamba nafurahia sana kujenga chipukizi, na kwa hivyo ni akademia kulingana na roho yangu na ndoto yangu kwamba nijenge chipukizi, ukute kwamba amebobea maishani yao ya baadaye, iwe ni katika handiboli, iwe ni katika volleyball, ukute kwamba wasichana angao wana future pale. Na pia ufahamu ya kwamba mimi mwenyewe ni memba kwa njia nyingine kama mwalimu na kocha wa KSSA, na kwa hivyo nikiona pia tunaenda pale mbele East Africa tunafunga mtu tunashinda kama Kenya, mimi nafurahia kwamba ushindi tunaupata pia. Kwa hivyo nakuwa mshirika katika ushindi wa Kenya. Kwa hivyo ni akademia pia ya Kenya kwa njia zote na pande zote mbili.
Wametoka wachezaji wakubwa sana katika upande wa volleyball ya kwenda kuitumikia Malkia Strikers, wataje tu akina Chumba. Na hapa pia malengo ni sawia.
Malengo ni sawia kwamba huende ikawa tukapata pia wachezaji ambao watakuwa mawiji katika handiboli pia hapa Kwanthanze. Maanake ukiangalia tunahitaji miili pia, na tunayo miili, tunayo nguvu, tunayo kasi, na handball pia inahitaji mambo haya. Na katika viwango vya kitaifa kwamba tunahitaji pia talanta kama hizi katika handball pia. Tujenge tu hapa hapa tu nchini, tujenge pia timu ya taifa ya kucheza pale nje. Kwa hivyo hatuangalii tu volleyball pekee, tuangalia pia handball, tuangalia hata netball pia, maanake urefu tunao pia. Na kwa hivyo tuko wazi kama Kwanthanze kujenga talanta ya nchi ya Kenya.
Mwalimu, nakuruhusu uende ufanye mazoezi mawili matatu na wao, alafu niseme na mwalimu mwingine, alafu nikuita baadaye na nahodha wako pia, alafu tuone mambo yatakwenda kwendaje kabisa. Ni shughuli nzito kabisa inapigwa hapa ndani ya Mikiki Mikiki siku hii ambayo ni siku kubwa kabisa, tukiangazia ukuzaji wa talanta hapa nyumbani. Na hapa tuambiane tu kweli, hapa ndio wanatokea wachezaji mahiri kabisa, wanakwenda na kuwa msaada mkubwa sana kwa timu mbalimbali hapa nyumbani. Nataka haraka upesi nimlete ndani katibu mkuu wa shirikisho la mashindano ya michezo hapa nyumbani upande wa shule za upili KSSA. S lazima ikuwe mara tatu, KSSSA. Katibu mkuu Daudi Ngugi. Mwanzo Ngugi, mashindano yamekuwaje hadi dakika hii?
Mashindano imekuwa mzuri, mashindano imekuwa mzuri, mashindano imekuwa moto moto. Mvua hapa ilitutatiza kidogo, lakini na sisi tukaweka mikakati mzuri, matimu nayo iko na mori. Sasa tumeona magemu zote, kwanza leo imekuwa moto moto. Tumeangalia handball, umeona hawa wasichana vile wamecheza mzuri. Kulikuwa na timu mpya Mirundiko wamekuja na kufika semifinale. Kwanthanze nao hawajafika finale wakati mwingine, siku ingine. Ukiangalia michezo ya vikapu, Nairobi School na Agoro Sare wamepelekana mbio, lakini Agoro Sare wakawashinda nguvu kiasi. Lakini sasa ile pande ingine pia wamecheza mpaka extra time, Dr. Agri na Laser Hill. Sasa inaonekana kesho haijulikani vile itakuwa, haijulikani kabisa. Ukiangalia upande wa rugby pia imekuwa michuano kalikali. Wote unajua uzuri wa hii mchezo, waogopi matope, waogopi mvua. Lakini pia kesho finale haijulikani kabisa. Wa Embu wa hii timu inaitwa All Saints wamejikaza kabisa, wamekuwa wanatoka wanakuja wanaenda. Hii ni mwaka ya pili sasa, lakini hii mwaka wanacheza hali ya juu. Sasa sijui kama Butula wataweza kuwashinda, haijulikani. Kwa hivyo tungetaka kuambia mashabiki mukuje kesho muone fainali moto moto.
Mwalimu, unajaribu kuangalia ukuzaji wa talanta na unaanzia hapa katika michezo ya shule za upili. Hapa ndo ni kama chekechea ya kukuza talanta na mnafanya vizuri kweli kweli.
Kweli kabisa. Mimi nilikuwa pale kama CDM wa African Games na niliona wale walikuwa wanachezea Kenya. Walikuwa wananiona wananiambia, Bwana Sek, kumbe uko hapa. Na nikajua kweli wale tunakuza hapa ndio wanakuja wana represent Kenya. Na hii mchezo kwanza imekuwa ya kufana mwaka huu. Ukiangalia hatukukuwa na sponsor kamili. Brookside wamerudi. Na wakati Brookside wako hapa, watoto wanavaa, unaangalia mavazi, wanakuwa wameng'ara, wote wako wanaonekana wako pamoja, hakuna ule na nguo mzuri kuliko ule mwingine. Kwa hivyo unaona hakuna kuogopana, kila mtu the chance iko the same. Kwa hivyo sasa, kwanza tungetaka kushukuru sana Brookside, na tukitoka hapa tunaenda term 2, na yeye sponsor wa term 2 akuje afanye hivi hivi. Kwa hivyo tumeshukuru Brookside sana kwa kurudi, wamefanya michezo ikue juu zaidi.
Hali ya anga iliwasumbua kidogo, mvua kunyesha hapa na pale, lakini bado mnapiga hatua nzuri.
Hii wakati ya term 1 games tunasikizanaga na hii mvua vile tutapelekana.
Kama baraka inauandama.
Inakuwaga, lakini inaleta baraka kiasi. Kwa vile unaona hata unaona environment imebadilika sana ya Machakos. Kila kitu ni green, tutakuja kama kumekauka. Kwa hivyo watu wanafurahia, field ziko na grass mzuri, hockey wamecheza pia mzuri sana. Na pale kuna timu kama ile ya Nairobi School imekuja mara ya kwanza na imefika semi finali. Lakini sasa wale wazoefu kama Musingu na St Anthony, hao ndio wanachapana kesho finali. Mchezo pia pale haijulikani itaenda wapi. Na hii sasa ndio uzuri wa kukuza talanta kwa mashule. Watoto tunaanza kutengenezea hizi vipaji zao mapema wakikuwa form 1. Sasa wanakuja wakimaliza hapa tunaenda international. Kama unajua kwa sasa tuko na international cross country. Hii international cross country 27 countries have already confirmed, na wote watakuja Kenya. Hii mchezo itakuwa pale Ngong Racecourse, na Ministry of Education imefacilitate kila kitu, na we expect hii itainua michezo yetu ya watoto wa shule. Watu wataona hata sasa tumefika international. Tukimaliza hiyo football teams zetu za both boys and girls tunawapeleka World Cup ya mashule ile itakuwa China. Kwa hivyo michezo, hali ya michezo imeanza kuinuka, na sasa watoto wetu wajue si kwenda East Africa peke yake, sasa iko kwenda world competition. Kwa hivyo tumefurahi sana. Mvua unaona wakati ya semifinal na final kesho imetulia, tunapelekanaga hivi bampa kwa bampa.
Asante sana Bwana Ngugi na kila laheri.
Asante sana, asante sana.
Kabisa, nataka niseme na huyu mmoja ambaye wameshindwa kuelekea katika hatua ya fainali, na hawa ni, hebu itaje hii timu jina lake.
So naitwa Gladys, coach Murunduko wa Baptist Secondary School Handball Team. Kwa kweli tumetolewa katika semis 1, lakini si neno, bado tuko na hatua ingine kupiga. Tumeongea vizuri sana na players wetu na they have promised well that wata jaribu siku ya kesho kupata nafasi ya tatu ili wapate hiyo nafasi kuelekea East Africa Games. Hiyo itafanyika mwezi wa 8.
Mungu awajalie.
So tunasema ni asante and I say congratulations to Eastern team, and also tomorrow is the finals. We also hope for the best for them. Thank you so much.
Nataka pia niseme na mwalimu ambaye ndiye mwenyekiti na rais wa shirikisho la michezo baina ya shule za upili hapa nyumbani KSSSA. Huyo ni moja kati ya vyumba ambavyo kweli vinafanikisha ajenda kubwa sana ya michezo hapa nyumbani. Mayo, karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Asante sana, asante sana Bwana Makori.
Nataka tugusie riadha. Riadha imefanyika katika uwanja wa Kenyatta kule Machakos. Mwanzo, ulionaje ubora wa talanta upande wa riadha, na unatoka katika maeneo ambayo riadha ndio mizizi yake ipo?
Nafikiri riadha vile tuliona katika uwanja wa Machakos kule jana, leo ilikuwa fainali. Tumeona talanta tofauti kule Machakos kuanzia JSS na mpaka senior school, na kwamba standards pia zimeenda juu, na tunashukuru sana kwa sababu tumetoka kule 2020 wakati wa COVID, na tumeona ya kwamba michezo imeanza kuimarika na tuna talanta zaidi pale.
Maiyo, nikiangalia ubora wa talanta, naangalia tunaandaa mashindano ya nyika yanafanyika hapa nyumbani mwezi wa 6 kama sijakosea. Hii inaonyesha nini?
Bwana Makori, nafikiri ni heshima ya kipekee kwamba Kenya imetunukiwa ile nafasi kwa Afrika kwa ujumla kwa mara ya kwanza kule dunia ya kwamba tutakuwa na riadha mwezi wa 5 kule Ngong Racecourse, ambaye pia tutakuwa na zaidi ya mataifa 27 wenye watashiriki na watakuwa hapa na sisi kuangalia kwamba tunajumuisha pale mashule za upili na pia under 12, under 15.
Safi, ni sehemu ya pili na ya mwisho kabisa ya Mikiki Mikiki, tukiwa tunatembea ulimwengu wa ukuzaji wa talanta hapa nyumbani. Mahali nilipo, kama ndio mwanzo tunaingia maskani ukasema mikiki mikiki na kupita pita, ni michezo baina ya shule za upili hapa nyumbani, muhula wa kwanza naiweka pembeni tu kwa kiduchu kwa faida ya kuangazia ukuzaji pia wa talanta ndani ya shirikisho la mchezo wa gofu hapa nyumbani. Sasa kampuni ya ICEA Lion ilitoa ufadhili wa kitita cha shilingi milioni 1.3 kufadhili gofu ya chipukizi. Akatoa kauli yake afisa mkuu mtendaji Peter Wachira, na inakwenda sambamba kabisa na rais wa shirikisho la gofu hapa nyumbani Philip Ochola.
I'm excited on behalf of the group to partner with the Junior Golf Foundation. So the sponsorship that ICEA Lion Trust Company has given to the JGF is our commitment as a group in sponsoring the growth of the junior golf in this country. We look forward to walking a long journey with JGF in ensuring that we continue to partner in the growth of the juniors.
I'm delighted to represent Golf Kenya this afternoon at this wonderful partnership with ICEA Lion. And I'd like to mention that ICEA Lion is the first insurance company that is partnering with the development of junior golf here in Kenya. And the purpose of this partnership is to support the development of golf and the 41 events that junior golf will have in this country. And as the CEO mentioned earlier on, one of the policies is to make sure that we develop players who are disciplined, who have resilience. And today, as they've just finished the Stroke Play Championship, it's the right time for that to start getting into fusion. So golf in Kenya will grow with this kind of partnerships, and we really appreciate the efforts that the volunteers at the Junior Golf Trustee Board are putting in place to look for partners and make sure that our children are not left behind. Earlier on, we had a discussion with one of the players, Krish, representing the juniors, and they really appreciate the effort that is being made towards supporting them. Also, we had a parent who talked about the cost of having juniors play and develop to this level. So it's a breathtaking moment for parents in this country when we have partners coming to support them, and this eventually will lead to us having participants in the Olympics in 2028. But also, as we know, we always have the Magical Ladies Open and the Kenya Ladies Open. So we look forward to having these children through this kind of programs and partnerships to participate and excel well.
Naye Robert Muthomi aliwahi kuhudumu kama afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF, akaja sasa akaondoka ondoka, akaja akateuliwa tena kama afisa mkuu mtendaji katika upande wa gofu ya wachezaji wa kulipwa, naye ametoa kauli yake, tuisikie.
The best thing about Kenya is that we already have two platforms for our kids that many other countries don't have. We have the Ladies European Tour that happens at Vipingo, and we have the Magical Kenya Open. And basically that's a cheat sheet, because all you need to do is play at a very high level in Kenya, be in the order of merit, get to play in the Kenya Open, and if you make cut and finish top 20, you get an invite into the next event. If at that event you make cut and finish in the top 20 and you do that 2 or 3 other times, you're already looking at a tour card. Now, already having this platform, what we are looking to do is to get our players playing regularly for good amounts of money that motivates more competition, but also brings regional players from around the region who are good enough, who want to come and get into our order of merit so that they could get into these tournaments. And from there, it will push our level higher, and it will allow our players to play at that level. This is important for our juniors because we need them to model. If all they hear is players missing cut at the LET, if all they hear is players missing cut at the Kenya Open, then they will start believing that they cannot do it. We need them to see others like them Do it. And once they start doing it, these players, these juniors of ours will grow up with a dream, and they will be able to keep on progressing, and they know the opportunity is there, and all I need to do is work hard.
Turejee mahali ambapo tulianzia michezo baina ya shule za upili hapa nyumbani, muhula wa kwanza mwaka 2024 hapa ndani ya kaunti namba 16, ukipenda 16, kaunti ya Machakos, nyumbani mwa gavana ambaye ni Wavinya Ndeti, anahakikisha mambo yanakwenda sambamba 100%. Nimlete ndani haraka upesi ni Wilson Okongo, afisa wa mawasiliano ndani ya kampuni ya maziwa, kampuni nambari 1 hapa ndani katika ukuzaji wa talanta Brookside. Karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Asante sana Joshua.
Mashindano umeyaonaje?
Siku ya leo we are at the penultimate end ya hii michezo ambayo kwamba inamaanisha siku ya kesho kutakuwa na finali. Kwa hivyo for the past few days tangu Tuesday tumekuwa na wakati mzuri sana hapa kwenye kaunti ya Machakos. Watoto wamejitokeza kwenye michezo mbalimbali na wameonyesha talanta za aina ya kivyake, na sisi kama sponsor, hili ni jambo ambalo tunafurahia kabisa, na it's our privilege to have played a role in gathering these kids here to do something about their talent in the various sporting disciplines.
Naona unahakikisha hata ziwa wanapewa, wanaweza hata kunywa, itakuwa raha.
Kama vile unavyojua, nilisema kwamba kama maziwa ya Brookside is for health and wealth, ndivyo ambavyo hata games ama sports ni for health and wealth. Kwa hivyo siku ya leo kila mtoto ambaye ako hapa kwenye nationals za Term 1, kampuni ya maziwa ya Brookside Dairy inawapatia kila mtoto pakiti ya maziwa ili kwamba warudishe zile calories ambazo wametumia kwenye hii michezo.
Shilingi milioni 30, kitita kinono zaidi katika makala mwaka huu.
This is double what we gave last year when the nationals zilikuwa kule mjini Eldoret, na ni jambo ambalo linatufurahisha, na tumesema kwamba siku zinapokuja ama going forward, kampuni ya maziwa ya Brookside will look at ways ya hata kuincrease hii sponsorship package even further, because tumeona ya kwamba there is no investment muhimu kushinda kuinvest kwa watoto. Na nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba wazazi kila mahali tuwapatie watoto wetu fursa ya kuparticipate kwenye games wakiwa shuleni. Apart from the other aspects of the curriculum, let us also ask our children if they are participating in any sporting discipline, because you never know, maybe the talent that they have in a certain game is what will see them through in life.
Miaka 17 mmekwama hapa, kwa nini?
Tumekwamia hii maneno ya youth sports development, Joshua, na wewe tumekuwa na wewe for a long time in this games after NTV yenyewe, is because a nation ambayo ina invest kwa vijana wake is a nation that invests in the future. Hii ndio future ya Kenya kama vile unavyoona hawa wasichana wa Kwanthanze kutoka Eastern Region. Kwa hivyo tunataka hawa wasichana kama vile umeona Kwanthanze wakicheza pale kwenye semi-finali. Hawa watoto siku zijazo ndio watakuwa hata sisi consumers wetu wa Brookside Dairy Milk. Kwa hivyo tunawapata wakiwa young. Na pia sports is a very important aspect of national integration for the people of Kenya. Ndio unaona kila upande wa Kenya tuko na watoto kutoka Coast, tuko na watoto kutoka Bungoma. Hili ni jambo ambalo linatufurahisha. Hata jana uliona wanafunzi kutoka kaunti ya Wajir walikuwa wanamenyana na wanafunzi kutoka kaunti ya Migori. This is the Kenya we want, and this is why Brookside Dairy is proud to sponsor the Term 1 Games yet again.
Yanakuja mashindano ya East Africa. Bado mpo mpo?
Saku kwa baku, yes, because hatuwezi anza project hii na tuache nusu. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba sasa wale ambao wameshinda kwenye hii Term 1 Games ifikapo mwezi wa Agosti mwaka huu, tuko na discussions na Wizara ya Elimu pamoja na Kenya Secondary Sports Association, tuone jinsi ambavyo tunaweza pia kuwapatia kitu kidogo ambacho wanaweza kwenda kutumia kuwakilisha nchi yetu tukufu huko Uganda.
Kwa hiyo mimi nampiga picha wangu ambaye ni reporter vile vile Steve Keteri, tuandae pasipoti.
NTV tumekuwa naye Rwanda, NTV, the very same games tumekuwa na nyinyi Uganda, kila mahali. Kwa hivyo of course as sure as night follows day, NTV itakuweko.
Anajaribu kuona mnawapatia sare, wameng'ara kweli kweli.
Parity is the word. Tunataka kila mtoto ajihisi kwamba is competing on equal grounds. Iko shule zingine ambayo because of various factors they cannot afford a certain level of sare kulinganishwa na shule zingine. So this is something we thought as the sponsors, that can we come up with a uniform that brings parity so that ile moment kabla uingie uwanjani unajihisi kwamba uko same level with your opponent. Sio ati wewe labda uniform yako kidogo pande moja imeraruka au kitu kama hicho. So every student who takes the field in the Brookside Term 1 Games comes on a clean slate of parity. So only the best anaenda kushinda.
Na ulionaje riadha siku ya Alhamisi pale uwanja wa Kenyatta? Ilikuwa ni mbio kweli kweli.
When you talk mbio, it's another name for Kenya because the world over we are renowned for mbio. Kwa hivyo jana uliona pale tulipokuwa Kenyatta Stadium hapa mjini Machakos kwamba vijana wako na talanta ambayo hata haiwezi semwa, na uliona kwamba in terms of speed, in terms of the execution ya hizo races ambao walikuwa wanakimbia jana, inaonyesha kwamba kama nchi tuko very far in terms of athletics development, na hili ni jambo ambalo pia tunafurahia kwamba we want to catch them this young so that very soon wale ambao watakuwa headhunted hapa in athletics ndio wale ambao watawakilisha labda nchi hii kwenye michezo ya international.
Unajua mnafaa kupewa tu kongole Brookside Wilson, kwa sababu angalia janga la homa ya corona likaja likasambaratisha mambo na michezo ya shule za upili iliathirika kwa asilimia kubwa sana. Mmerejea mkaikomboa kabisa.
Brookside Dairy, goodness for all. Tunataka hii goodness to spread kwa kila mtu, na nilipoanza nilisema kwamba maziwa ya Brookside is for health and also for wealth. When we support sports as a social investment initiative, already we are creating wealth for the people of Kenya. You've seen here even the number of people who are selling various aspects, the people who have been cleared by the government to be by the pitch side to sell to our children. As if that is not enough, hawa watoto, we are also promoting commerce. We are also promoting commerce because they are going to be the future consumers ya maziwa ya Brookside. Kwa hivyo strategy ile Brookside Dairy iko nayo na hawa watoto ni very futuristic. It is futuristic in terms of sports development, it is futuristic in terms of their health and also their wealth.
Alafu nimeangalia nikaona pia kwa sababu ya syllabus ule mtaala unabadilika sana, tukaingia CBC na hapa kuna junior school pia wako hapa, ndo wanajaribu kuingizwa kabisa, na pia labda katika makala yajayo pia mtakuwa mna kufanya ile consideration.
Yes, because we have to adjust to the programs that the government has set in place. If the government has set in place that we have junior school competing alongside secondary schools, lazima pia hata sisi wakati tutakuwa tunafanya bajeti ya Term 1 Games tujue kwamba tutakuwa sasa na wanafunzi wa junior school, ambako kwamba tutahakikisha kwamba ile sare watakaotumia mwaka ujao kwenye Term 1 Games iwe sambamba na ile ambayo imetumiwa tuseme senior school mwaka huu.
Kauli yako ya mwisho Wilson.
Brookside Dairy itaendelea kusupport all initiatives that empower the people of Kenya and especially the youth, because the youth are the future of this nation. Because Brookside Dairy for us, tagline yetu ni ubora kwa wote.
Asante kabisa.
Asante sana Joshua.
Anafanya kazi ya kujituma zaidi pasi na kuchoka. Nataka niseme na nahodha wa timu ya Kwanthanze katika harakati ya kuhitimisha shughuli hii ya michezo baina ya shule za upili ambayo tumekupeperushia kwa roho moja kutoka hapa ndani ya kaunti namba 16, kaunti ya Machakos. Mwalimu wangu niandalie kapteni wa timu niseme naye haraka upesi hapa kabla ya kuondoka hewani. Nahodha. Ndio sasa fainali itakuwa inafanyika siku ya Jumamosi, fainali babu kubwa kabisa. Huwa sio rahisi, manake siwezi kuondoka hewani nikakwenda kumchukua, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo lazima pia niseme kwa mbali ndo aletwe. Ndo raha na ndo raha ya mikiki mikiki. Mwanzo captain, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina ni Egidia Mombi kutoka shule ya Kwanthanze. Mimi ndo captain wa hii timu hapa mnaona ya handball.
Fainali mmeingia. Dhamira, azma na ari yenu na malengo ni yapi?
Sisi aim yetu ni kupiga the defending champions na tuna uhakika tutaipiga. Vile tumejitayarisha, tuko ready kuwa face.
Moi Girls si wachache.
Si wachache, lakini tulicheza na wao jana na tumesoma game yao na tutaweza kujipanga vizuri na tutashinda. Tuna imani tutashinda.
Na shule huwa inawasaidiaje katika upande wa spoti mbali na masomo?
Shule yetu mostly our coaches ndio wanakuanga na sisi kila time. Anatufunza mazoezi kila siku. Sisi tunakaza na principal yetu bado anatusupport vizuri sana.
Na ukiangalia Kwanthanze volleyball ndo jina kubwa liko kule juu kabisa. Labda nyinyi pia mnataka handball ndio itambulike?
Handball ndo tumeanza this year. Hata training tumetrain less than 1 month na focus yetu ni kuwin nationals na East Africa. Tunataka pia handball ijulikane kama volleyball.
Kila laheri.
Asante.
Asante sana. Huyo ni kapteni na nahodha wa timu hii ambayo ni ya Kwanthanze. Ndio mwanzo tu wanaanza handball katika ukuzaji wa talanta hapo pande ya mashariki mwa Kenya, na hapa mashariki mwa Kenya huwa wamebarikiwa sana. Mbali na volleyball huwa pia wako vizuri 100% upande wa riadha, manake hapa ndo aliwahi kutokea Caleb Ndiko Mangangi ambaye ni moja kati ya wanariadha ambao waliwahi kufanya mambo makubwa wakiletea Kenya fahari kubwa kabisa na kuishindia Kenya dhahabu mwaka 2014, na nikumbusha mbali sana kule Glasgow, Scotland, wakati ule akinyakua medali ya dhahabu katika mbio za mita 5,000, na ni mwaka ambao aliandika ufanisi wa hali ya juu, mwaka ambao vile vile alikwenda Marrakech, Morocco, akanyakua dhahabu ya bara Afrika kabla ya kuiari kuja kufanya mambo mengine hapa na pale, lakini mwisho wa kuisha akaja akaanza kusumbuliwa sana na mgongo, akawa hawezi tena kuendelea na kukimbia na kuikimbilia Kenya na kuiletea fahari babu kubwa. Kwa sasa yupo tu na ni kama anataka kuanzisha akademia yake katika harakati ya kwanza kugundua na kukuza talanta hapa katika maeneo ya mashariki mwa Kenya, maeneo haya ambayo pia Paul Mutuindi anatoka hapa, naibu rais wa shirikisho la riadha hapa nyumbani, wa pia kuna akademia yake maeneo haya ya Ukambani, maeneo ambayo pia anatokea muhariri wangu Nicholas Wambua. Ndo raha kabisa. Joshua Makori mwanaspoti, sina la mno, sina la ziada ila kutoa shukrani babu kubwa kwa mpiga picha wangu ambaye pia ni ripota, amepiga safari ya mbali sana kutoka kaunti ya Uasin Gishu kuja kufanikisha shughuli hii, Steve Keteri, na kwenda sambamba pia na Wekesa ambaye ni pilot wangu, anafanya mambo yanakuwa haraka upesi, anaruka juu, tunakuwa ndio tumeingia katika uwanja huu wa shule ya upili ya Machakos kwa starehe babu kubwa kabisa. Nisimsahau producer wangu kocha wa marathon Wafula, sambamba na Jackson ambaye ni mwelekezi wangu pale Nation Center. Kwa niaba ya wote ambao wako ndani ya gallery, heshima babu kubwa kwenyu. Nataka niwaibie siri kabla ya kuondoka angani kwamba katika maisha ni muhimu sana kuyaacha mambo yatendeke kwa wakati wake. Usione mwenzako leo ameshapata ukatamani pia upate huo wakati. Kila mtu na wakati wake. Jua na mbalamwezi, jua usiku linaangaza, yani mchana linaangaza, alafu mbalamwezi usiku, majukumu yale makubwa pia mbalamwezi inaamua kuyatekeleza. Kwa hiyo kila mtu na wakati wake, swala la muda. Kizungu wanasema a matter of time. Joshua Makori na Sepangani, tutiane kwenye mboni. Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa sasa kuwa na mchana mwema.